Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 8 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuzitazama na kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi Spoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha ikimuonesha kocha Abdalla Benchika wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ipo Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki. Tuianze hii taarifa ambayo inamuonesha kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba Abdalla Benchika, na habari hii inaandika Benchika ubingwa unakuja Msimbazi, Benchika funguka ubingwa unakuja Msimbazi, azigawa mechi kwa Jobe pamoja na Fredi Michael, inaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na mechi ijayo ya wekundu wa Msimbazi Simba ni hapo kesho, ambako watashuka dimbani katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuweza kukipiga dhidi ya matajiri wa Azam Chamazi Azam FC majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la CCM Kirumba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia hapo hapo gazeti la Mwanaspoti linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, zile top 5 za timu za juu kabisa katika ule msimamo ambako Dar es Salaam Young Africa akiwa amecheza michezo 13 alama 34, Azam FC michezo 13 alama 31, Simba yeye nafasi ya tatu michezo 12 alama 29, KMC michezo 14 alama 21, huku Singida Big Stars michezo 14 alama 20, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 22. Na tukiachana na hiyo habari ambayo inamhusu kocha wa Simba, sasa tuihamie habari ambayo inawahusu wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra, na habari hii inaandika Diarra amchongea Aziz Ki, Diarra amchongea Aziz Ki, ni kivipi na kwa nini? Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga dhidi ya Mashujaa, mechi ambayo itachezeka katika dimba la Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa katika dimba la Azam Complex, huku Chama jana leo na kesho, Chama jana leo na kesho, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Max anika kila kitu katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ya kirafiki leo Alhamisi, Al Hilal kuweza kupiga dhidi ya Al Nassr majira saa 3 kamili za usiku katika dimba la Kingdom, huku Mbappe amchana msala amwachia msala Rashford, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na AFCON ndo imefika huku katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said, lakini pia yupo na naibu waziri pamoja na makamu wa Young Africa, na habari hii inaandika Yanga yazindua na kuonesha ofisi zao ambazo zimeweza kuboreshwa Jangwani, huku Simba shtuka ya mwandalia mkataba mpya Clatous Chota Chama. Simba shtuka ya mwandalia mkataba mpya Clatous Chota Chama, linaandika gazeti la Mwanaspoti la Nipashe katika ukurasa 6. Na mkataba sasa wa Mzambia huyu unaenda ukingoni, viongozi wajifungia kuweza kujadili juu ya mkataba huo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Nipashe linaandika Gamondi muhimu pointi 3 tu, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Mourinho anatamani kuweza kurudi katika kikosi cha Chelsea, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo ameweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha golikipa Dar es Salaam Yanga Afrika Djigui Diarra, na habari hii inaandika Simba Sport Club kumwandalia Chama mkataba mnono, huku Djigui Diarra atua da, huku Wydad Athletic Club yazidi keta Simba kwa kumchukua Bono Amari, naandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 23. Na mkurugenzi wa sheria wa Yanga wakili Simon Patrick, mashabiki wanadhulumiwa, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti hili la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia yupo Willy Somba Onana, na habari hii inaandika Mzize ashinda tuzo ya mchezaji bora mwezi Januari. Mzize ashinda tuzo ya mchezaji bora mwezi Januari ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, huku Edwin Balou atamani kuweza kucheza kikosi cha kwanza. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi za Simba na Yanga zarudishwa katika uwanja Benjamin William Mkapa. Mechi za Simba na Yanga zarudishwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika ni heshima Yanga kuweka kwa mashujaa leo hii, ni heshima Yanga kuweka kwa mashujaa leo hii, yazindua rasmi jengo lao jipya katika mitaa Jangwani Kariakoo, jiji la Dar es Salaam. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kivumbi ligi ya wanawake bara kutimka leo hii kumatora bado Azam FC, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 23, huku Karaje aipa ubingwa Arsenal, huku mambo matatu wanaoisimua sasa hadi AFCON, na kocha wa Azam FC afunguka mikakati ya ubingwa. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha au ikiwaonesha hawa ni viongozi wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA, na habari hii inaandika Yanga yazindua rasmi jengo lake jipya. Yanga yazindua rasmi jengo lake kuvaana na Mashujaa leo hii Chamazi, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa wa 6. Simba yatua Mwanza kuisubiri Azam FC. Simba yatua Mwanza kuisubiri Azam FC katika mchezo ligi kuu Tanzania bara ambao utachezeka hapo kesho katika dimba la CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia wapo viongozi hapa wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na naibu waziri wa sanaa, michezo na tamaduni. Huyu ni naibu waziri Mwana FA, na habari hii inaandika naibu waziri sanaa na michezo azindua jengo la Yanga baada ya kuweza kufanyia ukarabati, huku Mzize atoa uchezaji bora wa Yanga mwezi Januari, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Simba Azam kuumana dabi ya Mzizima kesho, huku Nigeria kucheza fainali ya AFCON katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Nape pamoja na Tundu Lissu, na habari hii inaandika Nape ang'aka Lissu kuweza kuzuiwa mahojiano, Nape ang'aka Lissu kuweza kuzuiwa mahojiano. Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema hakutokuwepo na maagizo yoyote kutoka juu ya kuweza kuzuia mahojiano ya makamu mwenyekiti wa Chadema bara Tundu Lissu. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha mifumo ya umeme, na habari hii inaandika siri wizi wa transformer za TANESCO, siri ya wizi wa transformer za TANESCO, mpango mzima transformer hizo zinavyoibwa, watajwa watumishi wa TANESCO, REA na makandarasi miradi ya umeme waguswa. Dr. Biteko atangaza kiama kwa wezi, wafanyakazi 117 TANESCO mbaroni kwa hujuma hizo. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia 85 ni idadi ya transformer ambazo zimeweza kuibwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani kwa kipindi cha Januari 2024 pekee. Transformer hizo zina thamani ya shilingi bilioni 500, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na habari hii katika ukurasa 26 linaandika 7 wapofuka macho kwa kuweza kutibu red eyes kienyeji, huku mtoto au mpenzi wake, mtoto au mpenzi wa mama yake sababu ya wivu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 26. Profesa Nyambali achunguzeni jinsi tata za watoto. Profesa Janabe achunguzeni jinsia tata za watoto, huku TEHAMA itakavyohimiza tatizo la uhaba wa walimu. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Paul Makonda, lakini pia yupo Tundu Lissu, na habari hii inaandika mradi wa EACOP kugusa vijana. Mradi wa EACOP kugusa vijana ni mradi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki unaoongozwa na Hoima Uganda hadi Chongela Tanga, watajwa kuleta manufaa kwa wananchi vijana wanaozunguka mradi huo kwa kuweza kupata ajira. Mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara, Tanga yananufaika na mradi huo, huku Makonda amchana makavu Tundu Lissu amwambia acheni kulialia, na Tundu Lissu afunguka A to Z, ambapo ameweza kuzuiwa kufanya mahojiano na kituo cha kimoja cha habari hapa nchini, huku Dr. Mipango yanahitajika mageuzi ya mbinu kuweza kukabiliana na changamoto ya ajira barani Afrika. Na habari nyingine katika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge linaandika Doto Biteko ashuhudia makubaliano ya PPRA ya NEC kuweza kuchezesha makundi maalum. Katika ukurasa 3 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Paul Makonda, na habari hii inaandika Makonda weka kikangoni vigogo, Makonda aweka vikangoni kigogo, awaonye viongozi wanaochukua huruma na upole wa Rais Samia kutofanya kazi kwa bidii, asema chama kinataka wanaoamini na kuweza kuhangaika na kushughulikia kero za wananchi na kuweza kuleta matumaini ya kweli, huku Biteko agiza rufaa za makundi maalum PPR ziweze kusikilizwa haraka, ashuhudia makubaliano PPR na NEC yawezesha makundi maalum, huku habari nyingine ikiandika Mchengerwa aagiza wakurugenzi wa halmashauri kuweza kutenga fedha kutulia vifaa vya TEHAMA. Na habari nyingine inaandika mradi wa bomba la mafuta ghafi EACOP kuanzishwa ajira kwa vijana, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia ajivunia uchumi imara, Samia ajivunia uchumi imara, usajili wa miradi waongezeka, dira ya maendeleo wa taifa mambo safi, ashuku washiriki awahakikishia amani na uwekezaji vitalindwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Biteko aagiza Watanzania wawezeshwe watajirike. Biteko aagiza Watanzania wawezeshe ili waweze kutajirika. Mpango afikiri ikuze ujuzi kulinda ajira. Huku habari nyingine ikiandika bunge latoa maagizo mikopo ya machinga. Pia alaagiza kuweza kuhusu madeni PCCF NSSF. Habari hii ipo katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yataka ulinzi wa mipakani kuweza kudhibiti utekaji. Huku habari nyingine ikiandika serikali kutoingilia uhuru wa habari na petroli dizeli za shika bei. Huku habari nyingine ikiandika maduka ya dawa za onywa tiba Red Eyes katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodi ya mikopo PCCF wapata mabosi wapya katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika serikali yazidi kuvitoa hofu vyombo vya habari. Serikali yazidi kuvitoa hofu vyombo vya habari ni kuhusu sakata la Lissu. Wasafi TV Nape asisitiza msimamo wa Rais Samia, ataka aweze kupata sababu za watu ambao waliweza kuwazuia kuweza kufanya mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini. Inaandika katika gazeti la Majira katika ukurasa 22, huku Rais Samia asaini kitabu cha maombolezo balozi Namibia katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Mwinyi atoa agizo la kuweza kuanza mahakama ya rushwa, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Tanzania mwenyeji wa mkutano wa majumuiya ya madola, huku habari nyingine ikiandika Makonda arejesha nyumba ya mwanamke aliyedhulumiwa na UWT, na mahakama ya rufaa Trump hana kinga ya kushtakiwa, huku habari nyingine ikiandika Mwigulu aipongeza IMF kwa kuweza kusaidia maendeleo na saa nyingi tunatulia kinachoitwa utekaji katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii ya leo. Yes, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako habari hii inaandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia saini kitabu cha maombolezo huku Namibia. Serikali yafunguka matukio ya utekaji. Naibu waziri atoa msimamo mzito katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Saba wapofuka macho Zanzibar kwa kuweza kutibu red eyes kienyeji, huku habari nyingine inaandika 17 mbaroni Kilimanjaro kwa kuweza kuangushia umeme wa wateja 21 kinyemela, huku habari nyingine ikiandika mahakama ya uhujumu uchumi ianze kazi Mwinyi. Habari hii katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miradi yote ya serikali ifuatiliwe, Rais Samia afunguka, bei ya mafuta petroli diesel yazidi kushuka katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inaandikwa Mchengerwa atoa maagizo kwa wakurugenzi wa halmashauri nchini, awaagiza kwenye bajeti ya mwaka 2024/25 kutenga fedha za kutosha kununua vifaa vya tehama ili kuweza kuwezesha uanzishwaji wa madarasa janja yatakayotumika ufundishaji mubashara, huku waziri Biteko ataka makundi maalum kuweza kujengewa uwezo wa kuwezesha kushindana, na watu saba pofuka katika kuweza kutibu red eyes kienyeji, na Watanzania kumiliki nyumba kupitia NHC pamoja na PBZ, huku habari nyingine ikiandika mpango nchi za Afrika zinapaswa kuweza kuongeza ujuzi, na wazawa 152 wapata ajira ujenzi wa miradi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na kutokea usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Subscribe na bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel yetu. Asante na kwaheri.